Kwa hivyo mimi nataka kusema wenye wanangojea kushindana na sisi tu, watungojea huko mbele. Saa hii hatuna time ya kuingilia mambo ya siasa kwa sababu hakuna campaign, hakuna uchaguzi. Tukutane pale, kila mtu atatoa rekodi yake ya ile vitu alitetea ikakuja Kakamega siku ile alikuwa na kiti kubwa serikalini. Si hao watu wanazurura hapa wote walikuwa watu wakubwa? Si walikuwa na viti serikalini? Si wataulizwa maswali 2027? Si hata mimi nitaulizwa maswali yangu? Mimi nitajitetea na ile vitu nitakuwa nimesukuma ama namna gani? Ndio unaona nakazana hiyo barabara ijengwe, nakazana hiyo stima ipatikane. Ndio mkiniuliza maswali watu ya Shinyalu, watu wa Kakamega, niwe na majibu. Wale wengine wakati walikuwa na viti walikuwa wanawachukia nyinyi, wanawaambia sijui kura yenu ni kidogo, wanawaambia sijui hamuna hisa. Tukutane huko tuwanyoroshe, watajua hawajui. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo jameni? Kila mtu hapa anazurura hapa, wengine walikuwa ma vice president, wengine walikuwa mawaziri. Sio ati ni malaika wameanguka kutoka mbinguni, si wamekuwa kwa serikali. Mimi, Musalia, Ruto, Fernandes, Ikana tutajitetea na rekodi yetu, na wao watajitetea na vile walifanya. Ama namna gani jameni? Ama mnataka tuingie mambo ya siasa saa hii? Tuingilie mambo ya siasa ama mnataka maendeleo? Ni siasa ama ni maendeleo? Ni siasa ama ni maendeleo? Tutafutie vijana ajira, maendeleo. Hatuna mambo mengi, mambo ya SHA, mambo ya stima, mambo ya hospitali, mambo ya stadium, mambo ya kilimo. Mmeona ya kwamba tumefufua factories za miwa ambazo zilikuwa zimekufa. Rais alikuwa hapa mambo ya Mumias, na sasa tumeanza kuingilia zile factory zingine kufufua kilimo ya miwa irudi mahali ilikuwa zamani. Wakulima walipwe wakati ufaao, wafanyikazi walipwe wakati ufaao, na ile faida inapatikana na mwenye kiwanda, mwenye anasimamia alipe wakulima bonus kama ile bonus inalipwa wakulima wa chai na wakulima wa kahawa. Tuendelee tusiendelee jameni? Si tuendelee namna hiyo? Hapa Kakamega, rais wakishikana na Governor Barasa, county government na national government wameleta mwekezaji wa kuwekeza katika factory ya kutengeneza dhahabu. Sisi tutaendelea na mambo ya maendeleo, wale wanapiga kelele waendelee na kelele yao, ama namna gani? Si unajua kuna timu ingine ya kupiga kelele iko na ukabila mingi na sarakasi, hawasaidii akina mama, hawasaidii vijana, hawajengi barabara, hawaongei mambo ya stima, hawaongei mambo ya masoko. Kazi yao kutoka asubuhi ni kelele, fitina, ukabila. Waende wasiende, wapotee wasipotee, si namna hiyo jameni? Hii timu yetu tunaongozwa na William Ruto, sasa wameshikana na Raila Odinga. Hii timu mimi niko pale, huyu Musalia ako hapo, huyu Wetangula ako hapo, Barasa ako hapa, Fred Ikana ako hapa, Elsie ako pale, kila mtu ako pale, na tunataka tuongee mambo ya wananchi, sio mambo ya viongozi.